Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes.
Neema ya kushinda na zaidi ya kushinda.
The grace to become more than a conqueror.
Nataka ujue ya kwamba neema ndio inaonyesha utofauti kati ya watu.
I want you to know that grace is what differentiates from men.
What bring differences in ministry is what we call grace.
Nini kinaleta tofauti katika huduma ni hiki tunaita neema.
What make difference in families is what we call grace.
Nini kinaleta tofauti katika familia ni hiki tunaita neema.
Na utofauti ninaoongelea hapa mpendwa,
And the difference I'm talking here, the brethren,
yani ni utofauti unaofuatana wakati ambao watu wote wana sifa moja.
the difference that comes when all people have shared qualifications.
Okay. Yani neema haipo katika watu ambao hawana sifa moja.
The grace
Yani sijui kama utanielewa ninachosema, lakini jitahidi kukaa vizuri unisikilize.
is not on people with same qualifications. Try to understand what I'm saying.
Walishindanishwa mabikira wengi, warembo wengi, na walitoka wakiwa na sifa zote zinazofanana.
Many virgins were contested. Most beautiful people were contested and had all shared qualifications.
But only grace made the difference.
Lakini neema tu ikafanya tofauti.
Yani kwa tafsiri nyingine hata niseme hivi, neema ndio inatofautisha watu wenye sifa sawa.
In other words, I want to say that grace is what differentiating people with the same qualities.
My God, niliwaambia Esther hakuwa mrembo peke yake.
I told you, Esther was not the only beautiful lady.
Kilichoonyesha tofauti ya Esther na warembo wengine ni neema.
What showed difference between Esther and others is the grace.
Esther sura ya pili 17, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali.
Esther 2:17, and the king loved Esther above all women, and she obtained grace.
So without grace there is no differences.
Pasipokuwa neema hakuna tofauti.
Maleto sika mahataya. Na wewe utatoka hapa ukiwa mtu wa tofauti, maana utakuwa na neema.
You will come here a person that differentiated because you have the grace.
Ayabosiata. Nisikilize.
Listen.
It's a grace to become more than a conqueror.
Ni neema kuwa zaidi ya mshindi.
Ofisini wote mnafanya kazi kwa nguvu, lakini hata nikwambie neno moja, wewe utakuwa wa tofauti.
You all work, you all work hard your eyes. It shall be a difference.
Hey! Without grace there is no differences.
Pasipokuwa na neema hakuna kutofautiana.
What made a difference?
Nini kinafanya utofauti?
We are all pastors, but grace can make a difference.
Sisi wote ni wachungaji, lakini neema inaweza kutofautisha.
We are all ministers, but grace can make a difference.
Sisi wote ni watumishi, lakini neema inaweza kutofautisha.
We are all singers, but grace can make a difference.
Sisi wote ni waimbaji, lakini neema inaweza kutofautisha.
We are all preachers, but grace can make a difference.
Sote sisi ni wahubiri, lakini neema hutofautisha.
Today you'll go with the grace of differentiation.
Leo unatoka na neema ya kutofautishwa.
Neema itakayo kutofautisha.
The grace that will make you different.
We are all singers, but me, I can be different.
Yes. Wote sisi tunaimba, lakini mimi nataka niwe tofauti.
We are all teachers, but me, I can be different.
Wote ni walimu, lakini mimi nataka nitofautishe.
We are all leaders, but me, I can be different.
Wote ni viongozi, lakini mimi nataka tofauti.
Because I add the equation of grace in my ministry.
Kwa sababu ninayo usahihisho wa katika huduma yangu.
Kwa hiyo unatakiwa ujue tunaposema neema inaleta kitu kinachoitwa tofauti, Haitofautishi watu wanaotofautiana, inatofautisha watu ambao they are equal, the same, but grace adds something new.
Grace differentiates the people with the same kind of qualities.
You are virgin,
Ndiyo, ninyi mabikira ni sawa, lakini neema
okay, but grace pick Mariam
inamchukua Mariamu, inamchagua Mariamu zaidi ya mabikira wengine wote.
beyond all virgin. Nataka nikwambie neno moja.
I want to tell you one word.
That's a deeper things about grace.
Hiyo ndio jambo la tofauti kwa habari ya neema.
Neema inaleta kitu kinachoitwa utofauti.
Grace bring what you call differentiation.
Inatofautisha watu katikati ya watu wengi wenye sifa hizo hizo.
Differentiates people amongst many people with the same qualifications.
Niliwaambia ukiona umeenda kufanya interview mahali mkashindanishwa mpaka mkabaki wawili, yani kampuni yenyewe inachanganyikiwa, inasema tumchague nani?
I told you, if you go to attend an interview somewhere and you compete until two are left, the company is compressed. Say, which one to pick?
Ukiona wamekuacha, tafuta neema.
If they leave you, seek grace.
That means at that level you were needing grace.
Katika kiwango hicho ulihitaji neema.
Ulihitaji neema itakayokutofautisha hapo.
You needed the grace that will differentiate you.
Na nadhani kuambia ile neema ulikuwa unaitafuta imefunuliwa Goba Center.
And the grace you're looking for is revealed in Goba Center.
Imefunuliwa Goba Center.
Is revealed in Goba Center. Is revealed here.
Imefunuliwa Goba Center. Imefunuliwa Goba Center.
It is revealed at Goba Center. It is revealed.
Imefunuliwa. Grace made what we call the differences.
Neema inafanya kitu tunaita utofauti.
And it's not the differences for the different people, no. People with the same qualifications.
Sio tofauti kwa tofauti, ni kwa miongoni mwa watu ambao sifa sawa.
Kile ulichokuwa unatafuta
That which we've been seeking for has now been revealed here.
kimeshafunuliwa hapa. Najua shetani amekasirika, lakini nataka nikuhakikishie neno moja.
I know Satan is angry. I want to assure you one word.
Hii gari imenyanyuka inaenda.
This car is moving.
Hii ndege imeruka juu tayari.
This I take it off.
Hakuna wa kuishusha kwa jina la Yesu aliye.
No one take it down in the name of Jesus.
Tutakuwa wote wenye sifa sawa.
We shall have the same qualifications.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
Let me tell you one word.
Mimi sifanani na wewe. Come on.
I'm not like you. I am not like you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio nadhani kulete hapo.
I want to bring you there.
Ukishindanishwa na watu uliyesikia sifa zao, huna sababu ya kuogopa, kwa sababu wewe sio mshindi.
When you are met to connect with other people, when you hear their qualifications, you don't have to worry. Because you are not,
Wewe ni zaidi ya washindi.
you are more than a conqueror.
Ukichukua washindi, mimi siko miongoni mwao.
When such conquerors, I'm not among them.
Lakini nataka nikwambie neno moja.
I won't tell you one word.
Tafuta walioshinda niweke katikati yao, mimi ni mshindi zaidi ya walioshinda.
Gather the conquerors, put me among them. I become more than a conqueror.
Bwana anataka ufike kwenye hicho kiwango.
Don't want to reach that area.
Hii neema inaenda kutofautisha.
The great differentiates you.
Sijaja kukutia moyo.
I'm not here to encourage you.
Nikipewa neema kukemea dhambi nakemea.
If I give you the grace to rebuke sin, I do.
Lakini nikipewa neema ya kukuhubiria hatua na nahubiri hatua.
But the grace to preach, I preach you.
Na nimekuja kukutabiria hatua kwa jina la Yesu aliye hai.
Come to prophesy to yourself in the name of living Jesus.
Kuna watu mtatoka hapa mtaenda mataifa na mataifa.
Some people go out of here to go nation to nation.
Haijalishi unanifuatilia ukiwa Singida, ukiwa Tabora, ukiwa wapi, ukiwa hakuna anayekujua.
Regardless when we Singida,
Watu hawakujui lakini Mungu anakujua. Usije ukasahau.
people don't know you, but God knows you.
Watu walikuwa hawanijui mimi, lakini Mungu alinijua.
People never knew me, but God knew me.
Na watu wamenijua kama walivyonijua mimi.
People come know me, and they know me because God knew me.
Kwa kuwa Mungu alinijua, watakujua na wewe kwa jina la Yesu aliye hai.
They know you. The name of Jesus.
Hakuna mtu atajulikana na Mungu watu wakaacha kumjua.
No one be known by God, and the people fail to know the person.
Na neema itakutambulisha kwanza mbele za Mungu na kisha mbele za wanadamu, hawa wenye mwili wa damu na nyama, kwa jina la Yesu aliye hai.
And the grace introduced you before God and then before man. People with the flesh and blood, in the name of living Jesus.
Hey, my friend, I have to remind you, it's only grace made the difference.
Rafiki yangu, napasa kukumbusha, ni neema tu inafanya tofauti.
We have the all same qualifications, but I am not the same with you.
Wote mna sifa zinafanana, lakini mimi sina sifa sawa na wewe.
I have grace that's above our qualifications.
Mimi nina neema ambayo ni zaidi ya sifa zetu.
Hiki ni kitu cha kwanza Bwana alitaka nikiseme kwanza,
This is the first thing that the Lord wanted me to say, so that you know when you have the grace, you are different from other people.
ili ujue ukiwa na neema wewe ni tofauti na watu. Kwa hiyo usijilinganishe nao.
So don't compare yourself with them.
Ukiona wao wanaenda usishtuke, kwa sababu hatua moja ya mwenye haki ni hatua 10,000 za watu wa duniani.
When you see they are moving, don't be shocked. Because one step of the righteous person is 10,000 of Gentiles.
Ngoja nikufikishe, kuna mahali nataka ufike wewe.
I want you to come to a dimension. Just wait.
Cha pili nataka ujue, neema huchochea kasi.
The second point I want you to know, grace
Neema na kasi ni mapacha.
and provoke speed are twins.
Yeremia sura ya 12 mstari wa 5. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu,
If you've run with the footmen and they've worried you,
nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
then how can you contend with a horse?
Yaani kuna watu ambao wametembea tu na waenda kwa miguu wamechoka.
There are people, they've run with the footmen, got tired.
That means this scripture define the race, spiritual race.
Maandiko haya yanaonyesha speed, kasi ya kiroho.
Anasema kama umepiga mbio pamoja na waendao kwa miguu,
It says, if you have run with the footmen,
yani umetembea na wenye miguu namna hii umechoka, wamekuchosha, utawezaje kukimbiza walio kwenye farasi?
you have run with the footmen and you are worried. Now how can you contend with the horses?
That means there are spiritual speed, there are spiritual race.
Ndio kusema kwamba kuna kasi ya kiroho. Kuna mbio za kiroho.
Kuna wanaoenda kwa miguu na kuna wanaoruka kwa farasi.
There are those who are going on footmen and those who are moving the horses.
Kama wamekimbia na waenda kwa miguu
If they run with the footmen and they got worried,
wakachoka, hawezi kutembea na wewe ambaye utakuwa juu ya farasi,
they cannot run with you on a horse,
kwa kuwa neema itakuongezea kasi ipitayo kawaida.
because the grace will multiply unusual speed.
Yaani kuna watu ambao yani hata maisha ya kawaida yamewashinda.
There are people, even the ordinary life has they failed.
Yaani namaanisha maisha ya kawaida yamewashinda.
I mean general life, they have failed.
Maana yake katika ulimwengu wa roho wamezuiwa kuwa na mwendo,
That means in the spiritual realm, they are stopped to have a speed.
wamepingwa wasiwe na mwendo,
They are opposed not to have a speed.
wamefungwa hatua zao wasifike pale Mungu anataka.
Their steps are tied not to reach where God wants them to.
Umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, yani wanatembea tu wenye miguu,
You have run with the footmen, the pedestrians, they just walking, but they have made you tired.
lakini wamekuchosha. Vipi sasa utawezaje kukimbia na wanaoenda na farasi?
How can you run with the people on horses?
That means spiritual, there is a spiritual speed.
Ndio kusema kwamba kiroho kuna kasi ya kiroho.
Usije ukasahau. Yesu aliwaambia wanafunzi wake siku moja, tangulieni,
Jesus told his disciples one day, go before me and I'm coming.
alafu mimi nakuja. Majamaa yakaingia kwenye boti, yakaanza kupiga maksia, katikati wakaanza kupigwa na dhoruba na nini,
Guys got in the boat. They started rowing across the sea. At the mid of the ocean, there came storm.
alafu wakashangaa eti Yesu yupo amekutana nao katikati ya bahari.
Then they were shocked. Jesus is meeting them at the middle of the ocean.
Muda waliotoka wao na muda aliotoka Yesu ni vitu viwili tofauti.
The time they left and the time Jesus left, they are two different things.
Yaani ilichukua boti kuwafikisha katikati ya bahari kwa muda huo, na imechukua miguu ya Yesu kumfikisha Yesu alipo wakati huo.
It took the boat, take them to the middle of the ocean, and it took the foot of Jesus.
What mathematics can make it?
Je, ni hesabu ya namna gani hii?
That means Jesus Christ was operating in another dimension. That's called spiritual race, spiritual speed. And it's not because just he was a son of God, it is because the grace of God was upon him.
Ndio kusema kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi katika kasi ya kiroho.
Okay. It's very simple. Unatakiwa ujue kwamba chochote ulichoona Yesu amefanya ni kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
You have to know
Si tu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
whatever Jesus did, you must know the grace of God is upon him.
Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Anasema kama umetembea na waenda kwa miguu wamekuchosha,
If you run with the footmen and they worried you,
unawezaje kukimbia na wenye farasi?
how can you now run with those on horses?
Kama ulichorewa kuwa na spidi ya uenda kwa miguu,
If you're given a boundary to only run with the footmen, if you believe the grace of God, you'll be given to contend with horses.
ukiamini neema ya Mungu unapewa mbio za farasi. Unafikiri Mungu anapenda ukae maskini maskini hivyo?
Do you think God wants you to remain poor?
Unafikiri Mungu anapenda uwe mtumishi wa kawaida kawaida hivyo?
Do you think God wants you to become a general minister?
Unafikiri Mungu anapenda uwe maskini namna hiyo?
Do you think God wants you to be such a poor person?
Hapana.
No.
Mungu anataka utembee, maisha yako yaende mbele.
God wants your life to move forward.
Sasa hayawezi kwenda kama waenda kwa miguu tu wanakuchosha.
Now they can't move if the footmen make you tired.
Farasi utazikimbia, yani utaacha farasi utakimbia pembeni ya farasi.
You run away from horses. You leave the horses and run beside the horse.
Kumbe farasi ndio anatakiwa akubebe, wewe unakimbia, unamkimbiza farasi.
A source, you are supposed to ride on the horse, but no, you're chasing the horse.
Kama umechoshwa na waenda kwa miguu,
If the footmen only have made you
Je, utawezaje kushindana na wanaokimbia na farasi?
How can you contend with those who run with horses?
Yaani kuna watu wako hapa wanatamani Mungu awafanye watu wakubwa,
Some people here want God to make them great men, but they have childish kind of steps.
lakini wana hatua za kitoto. Wana mguu wa mtoto,
They have a leg of a child.
wana hatua za mtoto.
They have childish steps.
Lakini wanasema, Baba, I must become great.
But they say, Daddy, lazima niwe mkuu.
I must become great.
Lazima niwe mkuu.
Lakini anatembea kama mtoto.
But they are walking like a child.
Kamguu kake ni kama kamguu ka Ariel, Uriel yule wa kwangu.
The leg is like the leg of that my last born.
Kadogo.
Very little.
Ukishika kamguu ni kama ka kidole.
If you hold the legs like this finger,
Lakini nataka awe na kishindo cha wakoma.
but you want to have the sound of the lepers, it's okay.
Ni sawa. Wakoma walitoa kishindo.
The lepers gave out the sound.
Lakini hawakurudi kambini, usije ukasahau hiyo.
But don't remember, they never came back to the camp.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Yaani hicho kishindo huwa kinakimbizaga tu, hakiui.
That kind of sound is only chasing people out. Don't kill them.
Mwambie jirani yako, angalia mguu wako roho umefika size gani.
Tell your neighbor, what size is your spiritual leg?
Maana huwezi kukimbia na hako kamguu.
Because you cannot contend with that leg.
Unajua mguu wa mtoto jamani?
Do you know a leg of a child?
Hebu nileteni katoto kamoja, katoto.
Bring one toddler, please. Now see this one.
Kishindo cha wako.
Now, the sound of the lepers. Says,
Angalia size ya kiatu chako.
look at the size of your foot.
Umefikia wapi? Sasa maana yake Mungu anachofanya ni nini?
It means what God does
Anakuwezesha kupa kitu kinachoitwa kasi.
is empowering you to give you what you call speed.
Mambo Mungu ametusaidia kufanya.
The kind of things God has helped us to do.
Kuna watu wana miaka 90 kwenye huduma hawajafika.
Some people have 90 years in the ministry, they've not been able to perform.
Sio kwa sababu sisi ni wajanja sana.
Not because we are so clever.
Sio kwa sababu tunaomba sana.
Not because we pray a lot.
Ni kwa sababu ametupa neema.
It's because God has granted us the grace.
Neema inayoachilia kitu kinachoitwa mwendo.
The grace that releases what you call speed.
Kumbe kila unapoona maisha yako hayapigi hatua, ni tafsiri ya kuwa kwenye mkwamo wa kineema.
Every time when you see there is no step in your life, that means you have an opposition in the area of grace.
Yaani mtumishi wa Mungu, unawezaje kumtumikia Mungu miaka 10,
A minister of God. How can you serve God 10 years, 30 years,
miaka 30, halafu hauna hatua?
and you have no step?
Hapo kuna vitu hivi vitatu.
There are three things involved.
Moja, hujamaanisha.
One, you have not meant it completely.
Yaani kabisa unasindikiza watu.
You don't mean escort other people.
Yaani inawezekana hata hapa kanisani kila siku mwimbaji unasindikizaga watu miaka 8.
You might come to hear you are singing, but you are escorting other people.
Unasindikiza watu.
You are escorting other people.
Haujamaanisha.
You have not meant it.
Kwa hiyo hata ukija kanisani huku ni mtu ambaye hajamaanisha.
So when you come to church, you have not meant it.
Hajamaanisha kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kama hujamaanisha, maana yake Mungu hakutambui.
You don't mean to seek God. If you don't mean, that means God does not recognize you. If you don't mean, that means heavens does not recognize you.
Na kwa sababu mbingu haikutambui, kinachofuata ni nini?
And because of that, what comes next?
Huwezi kuona matokeo.
You cannot see the outcomes.
Namba 2, ukiona huko hata hapa miaka 8 na huna tokeo, moja ni haujamaanisha, yani hiyo ni pai, haujamaanisha.
And second, if you are here 8 years, there's no something. One, openly, you don't mean it.
Namba 2, sikiliza vizuri. Namba 2, kuna shida ya kiroho.
The second, listen carefully. There is a spiritual problem.
Yaani wewe ni miongoni ama ni mchawi
That means you are among, either you are a witch
au unatumikishwa kimaagano.
or you are initiated using covenants.
Najua hutaki hata hiyo kuisikia.
I don't know, I know you like to hear that, but I want to assure you.
Lakini nakuhakikishia there is a problem, there is a spiritual problem, spiritual problem.
Nataka nikuhakikishie kwamba kuna shida ya kiroho.
Go and trace it deeply. You can come to realize and conclude that there is a spiritual problem.
Nenda kafanya utafiti, utakuja kuthibitisha kwamba kuna shida ya kiroho.
How can I be around the great grace like this and my life is not changing?
Namna gani naweza kuwa katika neema kubwa kama hii na maisha yangu yasibadilike?
There is a problem somewhere.
Kuna shida pahala fulani.
So kuna kitu kinachoitwa vifungo vya kiroho, na ndio maana kila siku tutaendelea kukufungua.
So there is something called spiritual cages.
Yaani ufunguliwe mpaka uwe huru ili ufananie yale Mungu anayotaka ufananie.
That's why every day we deliver you. That means you are delivered until you become free, so to be similar to what God wants to be.
Hiyo ni namba 2.
That's the second point.
Namba 3 ni kwa sababu there is a Shortage of grace.
The third is because Kuna upungufu wa neema.
Sasa mimi niko kwenye neema na pungukiwage na neema.
So I'm the grace.
Ni kwamba neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia.
How can I go short of grace? It means the grace you don't honor, it cannot help you.
Yaani hata kama uko kwenye hili kanisa wewe ni shemasi.
Even if in this church you are deacon,
Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Isaac anavyoshuhudia, anachekesha lakini anashuhudia mambo makubwa.
I was listening to the testimony of Isaac.
Akasema, maadamu mimi nimeenda hadi Dodoma kumtumikia Mungu, na maadamu mtumishi wa Mungu amesema mimi naamini.
He says, as long as I've gone to the Dodoma to serve God, and as long as the minister of God has said, I believe,
Yaani inaingia kichwani kwangu, haingii kichwani kwangu, mimi naamini. Hiyo ni tafsiri ya imani sambamba, imani inayofungamanishwa na neema.
that is the faith connected with the grace. That is a parallel faith.
So inawezekana kabisa ukakaa pamoja na watu wenye neema
So it's quite possible to be with the people with the grace.
kama hutatambua neema
If you want to recognize that grace
na ukaiheshimu neema na ukawa sehemu ya neema hiyo, hiyo neema haiwezi kuvusha.
and you want to honor that grace and be part of that grace, that grace cannot advance you.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba you can be in this ministry like how you see, and your life cannot change.
You must know that. Unaweza ukawa katika huduma hii kabisa na maisha yako hayatobadilika.
You know, when I look you like this, I can see your future.
Unajua, napokuangalia kama hivi, naweza kuona kesho yako
And I can tell you the future.
na naweza kukuambia kesho yako.
Manake nimeweza kusema kile Mungu alichotaka.
That means I can speak what God wants me to.
Sasa kinachofuata hapo wewe ni nini?
What comes next is for you.
Unaitambua hii neema?
Do you recognize this grace?
Unaiheshimu?
Do you honor this grace?
Na si tu kuiheshimu, wewe ni sehemu ya mshirika wa neema hii.
Not only to honor this grace, you are part and parcel of a person sharing this grace.
Sijui kama unajua mchungaji, unapohubiria watu wa zoni kanisani, huko kwenye zoni, wewe una tafsiri ya kwamba ni sehemu ya ushirika wa neema hii.
I don't know of a pastor when you preach people in the zone, is you are part of this grace.
So if your life is not changing, what's the problem?
Maisha yasiyobadilika, shida yako ni nini?
Sijui kama unajua shemasi uliyevaa mkanda kwenye kifua chako hapo ni tafsiri ya kuwa mshirika wa neema hii.
I don't know if you know, a deacon with a belt. You are the partaker of this grace.
Sijui kama unajua pamoja na kuwa mama mchungaji, mama mtumishi, wewe ni mshirika wa neema hii.
Although you are the wife of the pastor, you are the wife of the priest. You are the partaker of this grace.
Tulikuwa kwenye ndege jana,
We were in the plane yesterday.
ndege ikaanza kupanda, ikatingishia kidogo.
The plane started taking off. It shook out of it.
Nikamwangalia mama, nikasema ndo izime pa.
I looked at my wife. I said, now if it on.
Akaniangalia, baba usiseme hivyo,
She looked at me and said, Daddy, don't say that.
wewe ni mtumishi wa Mungu eti. Nikasema okay, kumbe anaheshimu neema.
You are a minister of God. Oh, so she honored my grace.
Nikamwambia kwa sababu hiyo
Said, because of that, no, no.
tuwe na amani.
Let's have peace.
Nataka nikwambie neno moja.
I won't tell you one word.
Do you know the grace?
Je, unajua neema?
Do you honor the grace?
Je, unaheshimu neema?
Are you part of that grace?
Je, ni sehemu ya neema hiyo?
Huwezi kusema eti mimi ni mshirika wa Goba, mimi ni mchungaji wangu ni evangelist. Wewe sio,
You can't say that I'm a member of Goba, evangelist is my pastor.
hauitambui neema aliyoibeba,
You don't recognize his grace.
hauiheshimu neema aliyoibeba,
You don't honor the grace he's carrying.
lakini wewe sio mshirika wa hiyo neema.
And you are not a partaker of this grace.
Biblia inasema walipotambua neema niliyoibeba, waliokuwa na sifa ya kuwa nguzo walinipa mimi mkono wa shirika.
The Bible says when they recognize the grace was carrying, those who qualified with the pillar, they gave me a hand of cooperation.
So neema inawasaidia watu walioitambua, walioiheshimu na waliopatia ushirika huo.
So grace the people who recognize, who honor, and who are part of that membership.
Bwana atakupa kasi katika jina la Yesu.
The Lord will grant you speed in the name of Jesus.
Utawasindikiza watu kwenye haya maisha in Jesus name.
You won't escape people in this life. Katika jina la Yesu.
Jambo la tatu nataka ujue haraka haraka.
The third point I want you to know quickly.
Neema hukupa uwezo.
Grace grants you power.
Mariamu alimuuliza malaika,
Mary asked the angel,
litawezekanaje neno hili?
how will this word be possible?
Malaika akamwambia ni simple sana, uweza wa Mungu utakujilia.
The angel said in a simple way, the power of Most High will overshadow you.
Unajua ukishakuwa na neema maswali yatapungua.
When you have the grace, questions will be little, will be few.
Hawajasikia nilichosema.
Don't hear what I'm saying?
Mariamu aliambiwa umepewa neema kuliko wanawake wote.
Mary was told, you have been granted the grace, the favor than all other women.
Swali likainuka, itawezekanaje?
The question came,
Wezekanaje? Hamna mtu mwenye neema asio na uwezo.
how will this be possible? No one the grace without the ability.
Anaambia kwa kuwa umepata neema, kinachofuata ni uwezesho.
Because you received the favor, what comes next is the empowerment.
Mungu amekuita kanisani, amekupa wito, wewe ni mchungaji, umeitwa.
God called church, gave you a call. You're a pastor, you are called.
Ukihakikisha Mungu amekuita, maana yake una hakika amekupa na neema katika wito huo.
If you are sure God called you, that means you are granted grace in that call.
Huwezi kumwambia Mungu mimi siwezi.
You can't tell God I cannot do this.
Huwezi kumwambia Mungu mimi ni dhaifu.
You can't tell God I'm weak.
Mahali fulani anasema inuka, jivike nguvu zako.
The point says, arise, take strength.
Jana nilikuwa Dodoma, Bwana akaniambia God is not weak to reveal himself to the weak vessels.
Yesterday in Dodoma, God told Mungu si dhaifu kujionyesha, kujidhihirisha kwa mtu ambaye ni dhaifu.
God is not weak to reveal himself to the weak vessels.
Mungu sio dhaifu kujidhihirisha mwenyewe kwa mtu ambaye ni dhaifu.
And which are weak vessels?
Na nani hao ni watu dhaifu?
Vyombo dhaifu ni vipi?
What are these weak vessels?
Moja, wale wote wanaolisha miili yao kuliko kulisha roho zao.
One, those who fill their bodies than their spirits.
Unashindwa hata kuacha chai ya asubuhi tu.
You can't even fail to skip your morning breakfast.
Unaenda huko unaiwaza.
You go there and you think about it.
You are a weak vessel.
Wewe ni chombo dhaifu.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu una nguvu
From the days of John the Baptist, even now, the kingdom of God is strong.
na unatekwa na wenye nguvu.
And the strong are taken by force.
Naomba niwaambie watoto wa Mungu, nisikilizeni.
Let me tell children of God, look at me in the face.
Naomba nitazame usoni. There are species are disappearing.
Kuna species ambazo zinapotea, viumbe vinapotea.
There are species that are disappearing.
Kuna viumbe ambavyo vinapotea.
Do you know what kind of those species?
Unajua ni viumbe vya aina gani hivyo?
Huh?
Do you know?
Huh? These are genuine believers.
Hao ni waamini wa kweli.
Kwa kadri dunia inavyoendelea kuelekea gizani,
The more the world is moving towards darkness,
kuna viumbe vinazidi kupotea na kupungua.
some species are endangered.
That's why we can have broilers Christians.
Na ndio maana una Wakristo ambao ni broiler.
Au usiseme mchungaji, watu wanaendelea kuhubiri.
Don't say, "Pastor, people continue to preach."
I have to tell you, species are disappearing.
Inapaswa nikwambie, kuna viumbe fulani vinapotea.
Watu wenye kumhofu Mungu,
People with the fear of God wanapotea.
they are disappearing. Watu walio tayari kulipa gharama
People willing price.
wanapotea.
People willing to pay the price are also disappearing.
Leo kama watu wanaweza wakaacha kanisa eti kwa sababu mchumba amemwambia acha kanisa, tuna watu kweli?
Today, if people can leave church because just a fiancé,
Na sisi lazima tuamue kuwa sehemu ya masalia
and we must decide. We must decide to be part of the remnants
ili ule uamsho uliokusudiwa ambao tuko ndani yake tuwe sehemu ya uamsho.
so that we can be part or parcel of the last revival.
Watu walio tayari kulipa gharama,
People who are willing to pay the price.
watu walio tayari kumtafuta Mungu,
People who are willing to seek God.
hawaoni chakula bora kuliko maombi.
They don't consider food better than the prayers.
If you feed your body more than how you feed your spirit, that means you are a weak vessel.
Kama ukilisha mwili wako zaidi kuliko kulisha roho yako, ndio kusema kwamba kama ukilisha mwili wako zaidi kuliko roho yako, ndio kusema kwamba wewe ni kiumbe dhaifu.
Mwili wako. Which are weak vessels? These men who are seeking for their own glory.
Hawa viumbe dhaifu ni watu ambao wanatafuta utukufu binafsi.
They are doing ministry, but for their own glory.
Wanafanya huduma lakini wanataka wapate utukufu binafsi.
It's not God to be glorified,
Sio kwa ajili ya Mungu apate utukufu,
but it's for their own glory.
ni kwa ajili ya utukufu wao binafsi.
You are a weak vessel.
Wewe ni chombo dhaifu.
Hakuna mtu mwenye neema ambaye anashindwa,
No one the grace who fails, who will not be able.
asiyeweza. Namba 4, neema ndio kipimo na tafsiri ya maisha.
The fourth point now, grace is the measure and the meaning of life.
Neema ndio kipimo na tafsiri ya maisha.
Grace is the measure and the meaning of life.
Mtu wa neema
A person with grace, even if he lives 10 years,
akiishi hata miaka 10 ni zaidi ya mtu aliyeishi miaka 100 bila neema.
is more than a person who lived more than 100 days and years without grace.
Issue sio kuishi miaka mingi.
The issue is not living many years.
Issue katika maisha yako, neema ilifunuliwa namna gani?
The issue is in your life, how grace was revealed.
Urefu ama ufupi wa maisha unatafsiriwa na neema.
The length or short of life is interpreted in terms of the grace.
Yesu Kristo alikaa hapa duniani miaka 33 tu,
Jesus Christ was here on earth only 33 years.
lakini impact aliyoitengeneza ni ya vizazi na vizazi vya umilele. Usituambie una miaka 10 kwenye huduma
If the eyes blind, don't tell us you have 10 years in ministry if you don't see the grace of God.
kama hatuioni neema ya Mungu. Najua naongea mambo magumu.
I know I'm talking difficult things here.
Usiseme umeokoka miaka 60
Don't say you're born again 60 years if you don't see the grace of God.
kama hatuioni neema ya Mungu, kwa sababu kitakachotafsiri maisha yako ya wokovu ni neema unayotembea nayo.
What will define your life of salvation is the grace.
Watu wa Mungu,
People of God,
kina Ibrahimu alipompata Mungu akatembea nao,
when I got God and with God,
neema walizokuwa nazo kila mtu aliona.
the grace they had, everyone saw.
Walioamini waliona na ambao hawajaamini waliona.
Those who believed they saw, and those who don't believe they saw.
Na hata nyakati hizi tuna watu ambao ni mifano.
Even at the present time where people were the icons, when they got God, they They moved with God.
Walipompata Mungu wakatembea na Mungu, Sikiliza wewe, kila mtu aliona neema walionayo.
Listen. Everyone saw the grace they carry.
Issue sio miaka 100 ulio kwenye wokovu.
The issue is not 100 years in salvation.
Issue hiyo miaka 100 inatafsiriweje kineema?
The issue is how the 100 years are interpreted in grace.
Kwa sababu ni heri mtu aliyeokoka ana miezi 3
Better a person born again in 3 months
na akafunuliwa neema ya Mungu kwake na akaleta ugeuzi na uamsho kuliko huyu aliyeokoka miaka 8
and have revealed the grace of God upon him and bring up revival and transformation than the person born again 8 years who has no impact at all.
ambaye hajaleta impact yoyote.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka